Chama kilifanya utaratibu wa kuwaalika ili tuje tuwajuze Watanzania kupitia kwenu yatokanayo na vikao viwili vya uongozi vya kitaifa vya chama chetu, ambacho tulikuwa na kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliketi siku ya tarehe 20 na kikao cha NEC ambacho kiliongozwa chini ya uwenyekiti wa ndugu yetu Comrade Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilikuwa kina ajenda kama tatu hivi. Ya kwanza ikiwa ni kupitia mapendekezo ya wanachama wa CCM walioomba kuteuliwa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika ngazi ya mkoa na taifa. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kilipitia mapendekezo ya wana CCM waliomba dhamana ya kuteuliwa ili wagombee nafasi ya wenyekiti wa CCM ngazi ya mkoa, ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa nafasi za mikoa, lakini pia nafasi ya katibu wa siasa na uenezi wa mkoa. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu cha Mapinduzi pia kilipitia mapendekezo ya wanachama ambao waliomba kuteuliwa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Na katika jumuiya hizi kikao cha NEC kilipitia mapendekezo na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wana CCM hawa wale ambao wanaomba dhamana ya uwenyekiti wa jumuiya hizi tatu, kila mojawapo ngazi ya mkoa, lakini pia wenye viti wa jumuiya hizi ngazi ya taifa kwa maana ya Umoja wa Wanawake, Umoja wa Vijana na Jumuiya ya Wazazi, lakini pia makamu wa wenye viti wa jumuiya ngazi ya taifa na wajumbe wa halmashauri kuu wanaotoka kwenye jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Kikao cha NEC pia kilipitia mapendekezo ya wanachama wanaoomba kuteuliwa kugombea nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa viti 30, kwenye chama chetu tunaita kapu, ambapo viti 15 vinakuwa Tanzania bara na viti 15 vinakuwa Tanzania Zanzibar. Kwa NEC imepitia na kufanya uteuzi tayari kwa uchaguzi katika vikao vinavyohusika. Kikao kimeelekeza wote ambao wamefanyiwa uteuzi wanatakiwa waenende na kutenda sawa sawa na katiba yetu na kanuni yetu ya uongozi na maadili. Rushwa kwenye chama chetu ni adui wa haki. Wanachama wanaelekezwa kiimani kwenye chama chetu kuto kuipokea na yeyote yule anaelekezwa kuto kuitoa. Kwenye uchaguzi huu mwenyekiti na kikao wameelekeza vyombo vyote vya kiserikali vinavyohusika na masuala ya kupambana na rushwa wakati wa mchakato huu wa uchaguzi wawe macho na wafuatilie kila nyendo zenye viashiria vya rushwa na kuchukua hatua. Tunaposema CCM mpya inataka uadilifu, inataka vita dhidi ya rushwa, tumaanishe tunavyosema hivi. Kwa hiyo leo hii na mimi kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi nivitake vyombo vyote vya dola vinavyohusika na kupambana na rushwa, yoyote yule atakayeonekana ameweka mazingira au moja kwa moja ametenda matendo ya rushwa, Chukueni hatua kali kabisa, wakamatwe, washtakiwe. Chama cha Mapinduzi kinataka watu ambao wanaishi maadili na miiko ambayo kwayo chama chetu ni misingi. Mwisho, wale wote 3004 kikao na mwenyekiti ameelekeza tuendelee kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa imani na waaminifu. Nyumba ya CCM ni kubwa, na mchakato huu uwe kipimo kwetu cha ustahimilivu, uaminifu, kujitoa kwetu na nidhamu kwa chama. Tunazo kampeni za uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 43. Sote tushikamane pamoja, tukashiriki kwa pamoja kuhakikisha kazi nzuri ambayo serikali ya CCM chini ya ndugu yetu Comrade Magufuli anaendelea kufanya, Watanzania wakaambiwe na wakaijue na wao wanafahamu, ili chama chetu kipate ushindi kipindi hiki tukiwa wamoja, na tukapate ushindi 2019 na 2020 na chaguzi zote zitakazokuja baada ya hapo. Uchaguzi huu ukawe ndio mbegu ya kutuleta pamoja, ikatuimarishe, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunafanya mageuzi makubwa ambayo yanakirejesha chama chetu kwa wanachama na kukifanya chama chetu kishughulike na shida za wananchi wetu wa Tanzania.